Waganoma, wagabad na tena wagajinga tukiwa tuko mashash. Waganoma, wagabad, yo, yeah.
Gani gani halo rada gani?
Mi nataka kienyeji nisosi mpaka wikendi, nikule kitunguu katikati ya miguu, nikukunje ndo nilishe paka dudu, siwezi sita sita wela buda pana zuzu, kusuka na zisuka kujiteka sio juju, na mwaga njoti nyingi kunyesha sio manyunyu, mapani
Hapa ndo kwa Bossman. Champe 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 champe, rada gani Bossman, inakuaje? Hapa ndo shughuli ni.
Hapa ndio shughuli man.
wananyonga mabuda wakijigonga.
Wewe
Yeah.
Hapa ndio napangia kazi hapa hivi.
rada shava, naona maviatu
Waganoma,
Naona mandula
manini.
wagabad na bado
hapa.
Ehe.
Bado tunafanya masafi huku, tunatengeneza makucha hapa bado.
wagajinga tukiwa tuko mashash. Waganoma, wagabad na
Ehe.
Bado tunafanya hadi matatu hapa na bado
bado wagajinga tukiwa tuko mashash.
Meno bado naona unawapigia meno.
Waganoma, wagabad,
meno za simba.
Naona kijana bado amechafua.
wagabad, waganoma, waganoma, wagabad na bado
Napiga hapo mameno za simba hapo bado tattoo hapa na madress bado tunaweka.
Naona matoja matisho.
wagajinga tukiwa tuko mashash.
Matoja, matisho bado.
Yo Siren.
Mr. Bossman.
Zote zote.
Angalia maka kwa meza manze.
Young Mama, Shekina Karen,
Umepanga kazi ndugu yangu, umepanga kazi.
Nakwambia kwanza nitoke Haiti niliamua nikikuja Kanairo. Nakuja nikipanga shughuli shuabe.
Siren on
Tangu toke hii tumesema utake mchezo.
Masani ya full moon, jeshi toka top, tunajaza tu magun,
Haki hiyo mchezo bro yangu. Sasa nataka nipange kazi mzee.
Kujituma kujituma.
na choche tuna rule, shingoni mamling bila
Kujituma kujituma siku zote.
Wewe.
kazi kujarul.
Napanga kazi kwa ground na bado napanga kazi kwa muziki bado.
Mbogi ni ya wabad na hii jeshi ni ya wabad, na kwanga very bad,
Ndo naona manze.
Tunapanga polite.
Swafe Mr. Bossman. Kazi ni swafe manze.
Sasa ni zote man, watu wakujie vitu mbaya mbaya.
Mashuge mashuge manze, vitu bad bad manze.
Wakujie mbaya mbaya hapo makiena hapa bado, majordan
Bad, na hii jeshi ni ya wabad,
Wale bad mbogi ya kudisturb,
Magei ndo hizi manze.
hadi kwenye maclocks bado.
jeshi ni ya wabad na hii jeshi ni ya wabad.
Naona maklakini
wale bad mbogi ya
Mbaya mbaya.
hakuna kulegeza manze.
kudisturb.
Fika hapo kwa Bossman.
Hakuna kulegeza.
Tebu pigia location manze.
Location tuko hapa kando ya Naivas hapa supermarket. Naivas ya Eastgate hapa hivi. Ukifika hapo ndio shop yangu iko. Hakuna shop ingine ya tattoo hapa Doni. Ni shop yangu tu ndio iko area. Ukiulizia tu base ya tattoo hapa Doni watakuleta hapa kwa bosi.
Ama ile rahisi wafanyaje? Tebu wapigie namba yako hapo hivyo.
Namba yangu pale ni 01, inaanza na 01 01 11 22 49 92.
Mr. Bossman mwenyewe, swafe.
Bossman Puzi. Hiyo namba yangu ya biashara, una link up kani biashara unataka tattoo, oda ya viatu, vitu zote zote hapo.
Swafe swafe. Ya Itebe Onyita Onyango na mwenye tu niliwaambia leo niko na msanii wenyu hapa wa area, msanii wa ground, mambo kuchemka. So unajua vile tunafanyanga. Hello, rada gani big man?
Nikobie bro yangu.
Inakuwaje? Tebu piga watu introduction, wewe ni nani wakijua?
Mimi ni Bossman Mpuzi. Mimi ni msanii wa Eastlando hapa, mimi naimbaga dancehall, na bado naimbaga trap. Si ndio hiyo style mpya imekaa, umesikia style mpya imekaa na kina Toxic hapo. Sasa si ndio tuko hiyo design sasa. Si ni Eastlando to the fullest, tuna represent.
Oh, hiyo mbogi imekaa na kina nani na kina Toxic ni nyinyi sasa.
Siku zote. Yaani akina sisi si ndio tumekaa na hiyo design mpya, style ya kuimba sasa hivyo.
Na umepotea manze, kwani ulikuwa umeenda wapi manze?
Kuna venye nilikuwa nimeenda kwa sola sola mbili tatu hivi kidogo, nilikuwa huko Haiti. So venye mambo iliharibika huko Haiti nikarudi kama ndege sasa. Sasa hivi venye nimerudi hivi sasa, nimerudi na shughuli ya usanii. Mwaka sasa vile nataka niachilie vitu project zingine mbaya mbaya sasa.
Naona si ati nimeona manze, nimepitia hapo mneti kabidi nitafute kijana Mr. Bossman. Bossman.
Wanitafutia hapo YouTube hapo Bossman Mpuzi hapo, bado pale TikTok bado niko ndani. Vitu ni mbaya mbaya hapo. Ukiniangalia hapo utapata vitu mbaya mbaya hapo, usikizie kijana wenu venye.
Mr. Bossman, tuseme hii shughuli ya muziki ulianza lini?
Okay, mi officially mi kuanza kuimba nilianza kuimba 2018. Yeah. So though hiyo time sikuwa financially stable hiyo design, so ilibidi tu ni susie susie kidogo hiyo design. Lakini kuimba nilikuwa naimbaga tu underwater tu kabaridi tu hiyo design.
So ulianza 2018 ukaenda Haiti lini?
Haiti niliendaga 2019, alafu ndio corona ika come through. Nikamalizia huko miaka kadhaa huko, alafu sasa ndo venye mambo ilikuja ikakuwa kuwa mbaya. Ilikuwa I think last year ama last year but one hivyo.
Ndo karudi.
Sasa ndo nikarudi.
Kweli manze. Hata accents haikuji Haiti.
Ai, huko Haiti mambo ilichemuka brother, huko ni dunia ingine saa hii.
Tabu kwanza tupe experience yako ya Haiti manze. Tujue Haiti iko aje, wala hatujafika Haiti.
Haiti huko si masanse ndo huongea, huko ni maboi ndo huongea.
Eh?
Sasa unachukua orezo huko kuna venye alikuwa amekeleaga maziwa pande ya maboy, kuna security ya maboy na kuna security ya magang sasa, yani ya maboy na ya masanse na maboy. Sasa boy ilikuwa ni gang sasa.
Prezo sasa.
Orezo sasa ndo alikuwa na official sasa ile security yake na bado kulikuwa na security yake ya gang.
We.
So kuna venye walikosa kuelewana hapo kidogo. Sasa ikabaki hao maboys waelewani na masanse. So vita hapo ikaanzia hapo, pia yeye akatolewa huko juu na hao maboy. Akatolewa kieuti. Sasa ndio mambo ikaanza kuchemkia hapo Haiti sasa unacheki. Na unachikia maboy ndo walikuwa wanatumiwa kichele mingi sana, wakanunua mabunde nini. So hata gava Government huko ndio ikuirudi kuwe stable itachukua time kidogo. So unashikia design. So hata huko kulipa tax watu walikuwa wanalipaga mara mbili.
Eh?
Unashika. So unalipia masanse tax na bado unalipa magun tax, unacheki juu bado magun hiyo ni kama tu saidia gava ingine, hiyo ni division nyingine ya gava.
The goons bado. Ay, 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 ay. Inakwanga mara mbili, inakwanga county government na ingine inakwanga gani?
Sasa unachikingi huku Kenya design gani?
Eh.
Ile design yenye ati msee anakaa sanse anakujia do mahali kama kwa wines ama kwa pedi anakujia do kwa pedi, anajua ile base ya material anakujia do hiyo design.
Eh.
Sasa sanse anakaa, alafu sanse akitoka, maboi pia wanakujia do ya.
Eh. We.
Na kwanza hata unyime sanse lakini usinyime hao maboi.
So maboy wazee, vijana ni hatari.
Juu maboi ni maboi watakuraundia.
Vijana ni umesema walikula parliament.
Sasa unacheki.
Vijana ni hatari.
Walipo mavijana walifungua hadi wakaizima prison waliachilia kila msee brother. Wale wana biashara wote wabigi wenye walikuwa huko walienda kama walipanda ndege wote wakatoka.
Haiti.
Sasa venye maboy walikasirika hiyo design juu hapo hakuna biashara inaweza fanyika na hiyo vita mzee.
We. Na saa hii sasa venye umetoka huko umeachaje? Mambo imetulia ama?
Huko mambo haiwezi tulia saa hiyo. Wacha sasa mimi sasa hivi venye nimerudi hivi Kenya nataka nipige saa muziki. Nipige saa muziki venye inatakikana sasa unacheki. Sasa siko joke saa hii. Nimerudi sasa, nimerudi hivi nimetulia na nisha settle kitu nadai kudu ni music.
Music.
Sasa nataka niwaachilie, niko gena waachilia tu vitu mbaya mbaya. Na bado niko na project zingine bado zina come through.
Sasa kama saa hii tuseme sofa uko na nini ngapi, tracks ngapi?
Watazionea tu pale YouTube. Okay, so sasa so far pale YouTube iko na track 5. Mbili ndio video, zingine ni audio, hizi zingine tatu ni audio. Sasa bado niko na project zingine mbili zinaendelea. Nimefanya fanya na wasanii wengine wanajulikana, wengine hata kama wanajulikana hata kama sivyo sana. Kuna project niko nazo hapo. Lakini though sasa ndio reveal hao wasanii, itabidi wase wafuatilie project yangu next time inakuja.
Project yako wafuatilie manzee, msubscribe hapo kwa Bossman.
Hiyo design. Bossman Mpuzi siku zote.
Alafu nilikuwa na msanii mwingine anajiita Masagara. Masagara nilimuuliza kama msanii, obviously aliniambia alianza tena. But like nini zao hazichezwi ile away. Yeye akanipea reasoning yake mbona ngoma zao haziendi away, si ndio? Juu ni msanii ni wa ground, si ndio?
Alikushoaje?
Aliniambia kuna venye watu wana criticize, anaona huyu ni kijana wa area, huyu ni kijana tunajua mambo yake, mbona tufanye yani like mbona tumsupport, unaona?
Okay.
Wanaona ni ujinga. So wewe kwa opinion yako unaona mbona tuseme mmeanza tena lakini haisongi?
So kuna wase huu wetu juu msee hawezi fanya kitu ya maana kwa maisha yake. Juu watu kama hao lazima wakue, lakini kitu ya maana naweza advise maboy wenzangu ni vizuri kusapotiana pia, unacheki. Ukiona msee kama kuna talent yake na anajaribu kupush na mnatoka area moja, usianze kuhate. Unasaidiana hata kama ni kushare hizo vitu zenye anaanzisha, yani mnampiga support afike mahali anaenda. Hivyo sio ni msee mwenye hataki kupatana naye mahali, hata kama ako poa lazima pia arudishe mkono size yake.
Youth for youth.
Youth for youth man. Isikuwa ati hiyo design ati mayouth wanakuliana moto. Juu kama mnakuliana moto hiyo design hakuna shughuli ya maana inaweza pigika.
Hakuna.
Hakuna mahali mtu hataitoka, hata msee mwenye ako idha kutoka kwa ground hatatoka. Ya kuliana moto.
Na hatuwezi toka moja moja, lazima tu tushikiliane, unaona?
Lazima watu washikane mikono bro. Hata nyumba mtu hawezi jenga peke yake, lazima itoe wase wa mikono hiyo design nini nini nini. Hakuna kitu inakujaga peke yake mzee.
Aya, sahi sasa wewe kama Mr. Bossman, sahi upe opportunity uambiwe kuna msanii mmoja unataka umtaje, pige naye shughuli moja, but unaweza taja nani?
Sasa msanii wa Kenya ama msanii wa away?
Pande zote. Tuanze nawe.
Away. Niko na boys wangu wanaitwanga Skeng.
We, eh?
Niko na Skeng hapo na bado niko na Skinny Ben.
Wewe, we,
Mimi nadai wase wenye wana do shit saa hii.
skrrr.
Sasa kina Screw na kina Prr.
Hey.
Ai, hao sasa hao ndo tunadai sasa hii.
Eh? Aya, sasa hapo tumetoka international, tukuja sasa Kenya. Unaweza chagua nani?
Local nafikiria sana mzee juu.
Local sasa.
Mimi nadai watu wenye wako kwa mainstream.
Ah, hebu mchapie.
Mimi nadai wase wenye wako kwa mainstream.
Watu mnaweza okoleana.
Wase tunakoleana na youth hiyo design napelekana juu. Industry venye imekaa ni kama kila msee amejenga kwa kategori yake. Kuna maboy wenye wako West. Nikaona tajananga mashughuli zao. Hawapatiagi hao maboy wa Eastlando platform hadi.
Waislamu, nimeona.
Yaani kama ukitoka katika unatoka Eastlando jo ndio ukuje umeka hapa kwa mainstream ndio pia ushikane na wasanii wa big ufanye nao collab brother. Itabidi umekapitia hiyo sana.
Inasumbua.
So mimi msee mwenye naweza kuwa nikitaka kupiga naye collab surely. Nifikirie.
Hiyo nafikiria.
Mtu kama maybe tuseme mtu kama BN.
Bien.
Kako BN. Wewe ndo unaweza sema wewe ndo msanii mwenye at least wewe ni msanii mwenye anajituma hivi inafaa.
Mwana
Anaekelea kazi. Yeye si mse mwenye anafuatilia hizi mascandal mingi mingi ndio trend, afuatilia vitu za ujinga.
Napata.
Yeye ana focus na music. Sasa tunataka wasee kama hao. Ati msee ati anadai kutrend na vitu zingine zenye hazihusiani na doba. Yako sijui umefanya nini, sijui umenunua gari gani, sijui umejenga nyumba gani.
Anaingilia tu.
Hizo hatutaki kuona. Sisi tunataka kuona vile hii music ya industry ya Kenya mali msata pele.
Bro, music bro.
Ni bro. Sasa hatutaki mabazi zingine hapa za ufala ati wewe umetengeneza nyumba nini. Hiyo ni success yako private, unafaa ujiwekee. Sisi tunataka kuona ni mali muziki yetu umefikisha. Hata at least hata kama ni mali ka Grammy hivi unajulikana. Ukifika hapa Afrika pia unatajwa. Si ati sifa zingine hivi hivi jo.
Na nikuuliza je, Mr. Bossman, si hapa tuko Kenya saa hii. So unapata kuna hii beef imeanza na TZ. Kama we Bossman, wewe unaona ni nini inaendelea hapo, ama unapata ni project ya government, ama wewe unaona ni nini kwa hapo?
Hiyo beef obviously, hii beef ya Kenya obviously kwanza imeanza design kama political hiyo design. Ni mambo tu ya siasa pia. Imeanza tu ni kama mambo ya siasa, ilikuwa ni maactivists juu walikuwa wameenda kushikana na maactivists wa TZ, maactivists wa Kenya walikuwa wameenda kushikana na wa TZ hiyo design. Waende wafanye hiyo mambo yao. So mimi na mimi sikuwa msemo nimefuatilia siasa hiyo design. So naweza sema tu ni mambo tu ya gava, masiasa mengi mengi nini.
Mambo tu ya
Mambo ya watu kudipotiwa nini. Hiyo mambo tu ya siasa venye kila venye naeleweka tu juu. Lakini sasa hii so far tunataka tufocus na vitu kama za entertainment venye tutagroisha hii entertainment industry yetu jo.
industry yetu, napata.
Ndio kila msee, hii keki ni kubwa. Pia wase wenye wako huko juu wasipende kula peke yao. Ukiona kama kijana anajituma na ameweza fiti, kijana ako na talent poa, pia mnamshikilia mkono.
Pige push. Youth for youth manze, youth for youth.
Yeah, youth for youth. Kwa hiyo design big kama venye huyu kijana wetu ametokea huwa yole hapa huyu Toxic. Ametokea design lakini bado naona bado wasanii wengine wa big wanampimia pimia tu, hawadai kunini. Hawadai kumuokolea ama kumakolabu hivi vitu kama hizo unacheki. Lakini sasa ndo tutoke kwa ground.